Hata binti ya yenyewe ni salamu.
Ehe.
Mambo ni freshi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuja tena, niko kama unavyoniona, si haba.
Eh. Mm. Uko fire. Umependeza by the way.
Thank you, thank you so much. Sasa hapa hujaniambia, hii style tunywele tuwili.
Hiyo style inaitwaje? Eh, tunywele tuwili.
Yeah, nimekiachia.
Ila vi wewe.
Na wewe, na wewe.
Ah, hii inaitwa I say, hii Nandi style.
Nandi style.
Eh, Nandi style.
Okay, sio Sho Madjozi.
Si nimependeza lakini.
Sana.
Ah, okay.
Unajua mimi yeah, Wakati nakuja hapa, nikasema wow, leo binti shujaa ni Sho Madjozi.
Hata Sho Madjozi style inaweza ikaenda. Mm. Wow.
Kumbe ni yule yule ambaye tunakuwepo hapa mwanzo mpaka mwisho.
Eh. Mpaka mwisho. Yeah.
Yeah. Leo kiukweli you look so
Mm. Thank you. Vi, hivi wewe ushawahi kuwa kiongozi, ushawahi kupata nafasi ya kuwa kiongozi yoyote either kanisani au mashuleni, chuo, nyumbani?
Okay.
Ushawahi kushika nafasi yote ya uongozi?
Kwa nyumbani bado sisi sijui tuna mfumo dume.
Mm. Mm.
Kwa nyumbani mimi tu niseme kiongozi ni baba, lakini pia na kaka kaka.
Eh. Mm.
At least sasa hivi wakinionaona kwenye Binti Hub kidogo wataanza kunifikiria na cheo wakaanza kunipa cha udada.
Mm. Mm.
Lakini ukija kwa upande wa shule, kwa upande wa kanisani, namshukuru Mungu kwa nimeweza kuongoza.
Mm. Mm. Mm.
Na wanasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi.
Asubuhi. Mm.
So kwa kipindi ambacho nipo shuleni nimekuwa kiongozi, kanisani, chuoni pia nimeingia na kuwa kiongozi.
Mm.
You never know, 2030.
Mm. Mm. Tutakuona wapi huko?
Chochote kinaweza kikatokea.
Ah?
Kwa nini umeanza na hilo swali kwanza? Maana leo pia umeni surprise.
Yani tunaona asilimia nyingi sana uwaga wanaamini kwamba kiongozi mzuri au kiongozi bora ni mtoto wa kiume.
Okay. Wa kiume.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo leo nikasema ngoja nikamuulize hivi, lakini pia hata wewe mtazamaji unayetuangalia hapa, je, unadhani msichana wa kike unaweza ukawa kiongozi bora kuliko kijana au mvulana? Utatuambia hapo.
Hivi hapo imekaje? Msichana wa kike. Msichana wa kike.
Binti.
Kumbe kuna msichana wa kiume. Bali kwa namna gani binti anaweza kuwa kiongozi bora kuliko kijana? Na Smart Talk inakuja baada ya kutoka kusikiliza maneno kutoka kwa wadhamini wetu wa kipindi cha Binti Hub. Na kama tulivyokuambia, tukirudi hapa tunakuwa na Smart Talk, sehemu ambayo tunakukutanisha na baadhi ya watu ambao tutakuwa tunaongea mada tofauti tofauti. Na siku hii ya leo tuko na Madam Zania, moja kati ya madam kwa historia ya industry ya utangazaji, yuko na historia kubwa kidogo na watu wengi huwa wanamfahamu. Tuko naye hapa studio na ameshaingia. Madam Zania, karibu.
Asante sana.
Sawa. Kwa watu wengi tunakufahamu kama Madam Zania. Tunavyokuona tunajua Madam Zania, lakini mbali na Madam Zania, unaweza ukatupa historia kidogo kuhusiana na jina lako, lakini pia na taaluma yako?
Okay, asante. Mimi naitwa Zania Miraji Kweka.
Okay.
Ni mzaliwa wa mkoani Kilimanjaro. Kitaaluma ni mwandishi wa habari na nimekuwa kwenye tasnia kwa takriban miaka 12 kwenye tasnia hii ya habari. Nimeweza kuhudumu kwenye nafasi tofauti tofauti.
Okay.
Kwanza nikiwa nimeanza kama mwandishi wa habari wa kawaida, lakini baadaye nikahudumu kama mhariri. Nikatoka kwenye uhariri 2016 nikashika nafasi ya umeneja.
Umeneja.
Yes.
Yes, 2016 mpaka sasa hivi bado ni manager.
Mpaka sasa. Yes.
Na ni kituo kile kile ambacho ulianzia nacho.
Kituo hicho hicho.
Okay, sawa. Labda taaluma yako hiyo ya utangazaji na uandishi wa habari ambayo umesema, ulianza kujua una hiyo talent lini? Au ndo tunasema vile science iligoma ukaangalia ukaona ngoja tu niende kwenye utangazaji?
Career yangu nimeanza kuifahamu nikiwa sekondari.
Okay.
Yeah, nikiwa sekondari kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya sana shuleni. Nilikuwa niko kwenye nafasi za uongozi, kwa kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa nikiyafanya, watu wanasema kwamba wewe unaonekana kwamba unapenda sana tasnia ya habari. Labda kwa sababu pia kwenye familia kuna mtu ambaye alikuwa tayari yuko kwenye hiyo industry.
Okay.
Yes, cousin wangu ambaye anaitwa Fadhila Omari anaripotia vyombo vya IPP, nafikiri ndo mtu ambaye alikuwa kwenye familia tunasema kwamba yuko kwenye industry, lakini wengi walikuwa kwa shuleni pale wananiona kama ni mtu ambaye nina huo mwelekeo.
Okay.
Japo kwa wakati ule bado nilikuwa najifikiria sana, bado nilikuwa naona kama kuna vitu vingine vingi navipenda, napenda masuala ya urembo na mengineo.
Okay.
Lakini ilipokuja swala la sasa natakuwa ni focus na kitu kimoja, ndo nilisema kwamba sasa nachagua tasnia ya habari.
Okay.
Na hapo hapo before kuchagua tasnia ya habari, ni ndoto gani ambayo ulikuwa nayo? Kwamba tunajua ile mimi natamani kuwa daktari, mimi natamani kuwa fulani hivyo.
Mimi nilikuwa natamani sana kujikita kwenye masuala ya urembo kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo kwa level niliyokuwa nayo kwenye elimu kwa wakati ule na vitu ambavyo nilikuwa naviona kwangu ni sawa, ndivyo ambavyo nilikuwa navifikiria na kuona kwamba natamani kuwa miss, natamani kujikita zaidi kwenye kuuza vitu vya urembo.
Na kwenye umisi ungefika.
Na yani kuna vitu ambavyo mimi ndio nilivyokuwa navifikiria kama ndo ndoto yangu, lakini baadaye vilibadilika kwa sababu wakati nafikiria sasa ndoto yangu ya tasnia ya habari, yes, kaka yangu Sabi naye akasema kwamba ndipo ninapokuona. Kwa hiyo akapigilia msumari akasema uko hapa.
Okay. Yes.
Yeah.
Maybe pia ulishawahi kushiriki hivyo vitu vya urembo na uliweza kupata hizo nafasi au ilikuwa vipi?
Yes, nimeweza kushiriki. Yes, nikiwa chuo nilishiriki kwenye hizo nafasi za Miss.
Okay.
Yes. Na nilishika nafasi nzuri, lakini sijui ni nini kilitokea, like
Yeah.
sikuona kama ni sehemu yangu tena. Maybe kwa changamoto ambazo nilizikuta wakati ule, ndo mtu unaanza kuomba, yani hiyo nafasi kwanza unaipambania. Kuna changamoto ambazo pia watu wanazipitia huku kwenye urembo.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu nilikutana navyo kwenye kuipambania ile nafasi ambavyo sikuvipenda tena, sikuona kama napaswa kuendelea na kitu kama hiki, ikiwa kama huku katikati mambo yanakuwa yako hivi, ya mambo ni mengi.
Okay. Ni mengi. Yes.
Mambo ni mengi.
Sawa, Sophie, kuna baadhi ya mamisi ambao maybe wanasema wakishiriki kwenye umisi changamoto wanaume nini kuapproachiwa nini, na wao wanasema, na Madam Zania pia amesema kulikuwa na changamoto hivyo. Ukutamani kujua hii ni changamoto gani ambazo alipitia?
Ndio nilikuwa nataka niulize.
Okay.
Changamoto nafikiri ni nyingine ndio hizo ambazo wengi wanazifahamu.
Okay.
Na unaona kabisa kuna, tunasema kuna mifumo ya rushwa pia huko inakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba kama binti kiukweli kabisa hiyo ndo dream yako na unatakiwa kweli ushike ile nafasi, ukikutana nazo unaweza kujikuta kama kweli una uroho na ulafi wa hicho kitu, unaweza kujikuta umefanya vitu vingine ambavyo ni haramu kabisa ili uweze kushinda lile taji.
Okay.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, nyingine ni za kifedha, nyingine ndo hizo pia unakuta kwamba ni changamoto za rushwa ya ngono.
Okay.
Zipo nyingi. Kwa hiyo kila mtu inategemeana na amekutana sasa na ipi ambayo inakuwa ni kikwazo kikubwa kwake.
Okay. Okay.
Lakini kwa mimi na nilivyoona, na sio kwangu tu, lakini nimeona kwamba na mwingine huyu kumbe na huyu kapitia, nilikuja kuona kwamba hapana, sio mahala pangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na ni nani alikuwa role model wako katika hizo zote mbili ambazo umeweza kuzitaja, kwa upande wa urembo lakini pia na upande wa uandishi wa habari?
Da. Kuna rafiki yake na dada yangu ndo alikuwa ni role model wangu. Yeah, alikuwa anaitwa Bilka.
Okay.
Alikuwa ni role model wangu sana, ni mtu ambaye alikuwa anakuja kwenye familia mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuwa nampenda kwa sababu ni ukimwangalia jinsi alivyo unaona kabisa kwamba yani huyu alikuwa ana deserve kuwa kwenye haya masuala ya urembo na ubunifu kwa ujumla.
Urembo.
So yeye alikuwa anani inspire sana Bilka, lakini kwenye masuala ya tasnia kwa ujumla sikuwa na role model wa moja kwa moja, lakini the moment sasa nasoma ndio nilikuwa kwamba kuna watu napenda niwafuatilie, kuna watu nawaona kwamba hawa ndo naweza kwenda nao sawa, kama Claudia Mayanka alikuwa anafanya BBC, lakini pia na Regina Mwalekwa ni miongoni mwa watu ambao nilisema kwamba napenda kuwafuatilia hawa.
Okay.
Yes.
Yes. Na mtazamaji, kama tulivyokuambia kwenye Smart Talk, lakini leo pia tulikuwa na mada uwanja. Leo tulikuwa na mada ambayo ilikuwa inasema ni kwa namna gani binti unaweza ukawa kiongozi bora kuliko kijana. Na Zania hapa tupo naye miongoni mwa kiongozi ambaye amekaa kwenye tasnia tangia mwaka 2016 mpaka mwaka huu 2025, lakini bado akiwa ni kiongozi ambaye alitoa taasisi ikiwa chini mpaka sasa hivi taasisi ipo kubwa kabisa.
Imesimama.
Sawa Madam Zania, sasa ningependa kufahamu pia kwa upande wako, tunaona watu wengi ambao wanafanikiwa kushika nyadhifa tofauti tofauti, especially za uongozi, lakini pia urembo, familia huwa ina backup. It means kwamba familia zao huwa kuna namna zinajiweza kifedha. Kwa upande wako ilikuwa vipi?
Kwa upande wangu nimepata support kubwa kwa familia. Yeah, though kwenye tasnia ya habari baba yangu hakuwa ameikubali sana.
Okay.
Hakuwa ameikubali sana. Kuna namna alikuwa anaona like inaweza kuwa mwalimu na alikuwa anatamani sana niwe mwalimu.
Kuwa mwalimu.
Yes, wewe unaweza tu kuongoza watu, wewe kusimamia watoto, kufanya nini, lakini kwenye tasnia alikuwa anaona kama sijui alikuwa anaona kitu gani, lakini nilipata support kubwa kwa sababu familia pia ilielewa, iliona kwamba ni ndoto na inatakiwa itimie.
Okay.
Na ninakumbuka wakati nimeanza kutangaza babangu alikuwa ni mtu wa kwanza, inabidi aje Dodoma.
Okay.
Kwa sababu nimeshamwambia redio haifiki huko. Yaani kwa hiyo hata
Okay.
Aje kuisikilizia huku.
nitafute ya, kwa hiyo kama unataka kunisikiliza uone ninavyofanya kazi. Kwa hiyo ilibidi kwa kweli afunge safari aje Dodoma, akakaa mosi miezi miwili. Yes, akisema kweli ni kitu anachokipenda na anaweza kukifanya. Kwa hiyo alifurahi kwa sababu yeye mwanzo alikuwa anaona like unaenda tu kucheza cheza huko, kucheza na hela na nini. Yes, tunafahamu pia wakati mwingine mzazi kuna kitu anaona kama hiki kitakufaa zaidi, lakini na mtoto unapoona kwamba hiki yeye ndo amekichagua, sasa unaamua ngoja mbu muache kwanza. Lakini nilikuwa naona like yeye ameniachia, ila kama moyo haujaridhika bado anataka ni monitor aone kwamba kama sijafanikiwa huku bado niende na ule mpango wake mwingine.
Haujaridhika. Kwa ualimu.
Yes, wa ualimu. Lakini baadaye yeye mwenyewe akaona kwamba ni kitu amekipenda, ni kitu ambacho anaweza kukifanya. Nimemsikiliza, ni mtangazaji mzuri, na akiwa anasikiliza anatuma na maoni anakutumia na maoni yake.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa ni nzuri na support yao imeweza pia kufanikisha.
Na hapo hapo kwenye utangazaji, kwa utangazaji wa zamani na sasa hivi kuna utofauti gani? Maana na imani kipindi cha ambacho wewe umeanza tasnia na sasa hivi kuna utofauti. Utofauti upo wapi?
Utofauti ninauona kwenye utangazaji wa sasa. Ninaona kuigana kwingi. Hakuna ile mtu kujitafuta mwenyewe kwamba nina struggle, lakini kwamba mimi ninajiona hapa.
Okay.
Tunaweza kuchukulia kwa mfano sisi ambao sasa tulikuwa tuko vyuo.
Mwalimu anakuambia direct kabisa kwamba wewe unafiti wapi, kwa sababu ameshakusikiliza, amekupa assignment tofauti tofauti.
Mm.
Yes, kama umetangaza habari amekusikia, umetangaza kipindi ambacho ni serious amekusikia, umetangaza entertainment amekusikia.
Okay.
Kwa hiyo hapa katikati sasa anakuambia kwamba wewe focus na kitu gani.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi tunapokea watangazaji wengi ambao wengi wao wanakuambia kwamba ninapenda burudani, ninapenda michezo.
Burudani. Yeah. Okay.
Haumpokei akija anakuambia kabisa kwamba mimi ninafanya kipindi hiki cha masuala ya siasa au nafanya kipindi hiki cha masuala ya uchumi.
Hiki. Mm.
Yaani ukirudi kwenye yale maendeleo yetu ambayo sasa ndio yanatuingiza kule kwenye malengo endelevu yale ya dunia, tukirudi sasa tunamtafuta huyu mtangazaji, wakati yeye pia tunamuona kwamba ni mtu ambaye angeweza kupush zile goals, tunakuja kumuona like yeye tumeishia sana kwenye entertainment.
Okay. Mm.
Ndio maana ukiangalia tunakuta kwamba wengi ukikuta watangazaji wa kiume unawakuta wengi wanakuja na ni sports entertainment.
Okay. Entertainment.
Ukirudi kwa watangazaji wa kike, wakirudi na wao unakuta kwamba atakwambia ni habari na vipindi vya
Wa kike. Yes.
Serious.
so serious, ni infotainment hizi wanakuja nazo, lakini ukija serious kabisa unaanza kuwatafuta unawakosa.
Entertainment. Yes. Mm.
Lakini ukiangalia pia utangazaji wa miaka ya nyuma, maandalizi na sasa tunarudi kwa watangazaji wa sasa hivi, tunaona kwamba yani kuanzia yale maandalizi, tukiangalia zile fikra, kwa mtu ambaye alikuwa na mtazamo kwamba mtangazaji anajua kila kitu, sasa hivi tunaweza tukawa kuna asilimia zimeshushwa kwamba kuna baadhi ya watangazaji unawasikia upeo wao, unaona kabisa kwamba wana upeo mdogo wa mambo.
Okay. Mm. Okay. Yeah. Okay.
Hata kama amesikia kitu, amesikia tukio, hajapata muda wa kudigi na kulipata kwa undani zaidi. Kwa hiyo akija anatupa info, lakini anatupa zile za juu juu, hatupe taarifa zinazojitosheleza kama ambavyo mtangazaji wa zamani amekaa ametulia na unajua kabisa kwamba hili tukio kalipata, ili naweza kumtafuta huyu, namtafuta huyu, analielezea hivi, na ana struggle kuhakikisha kwamba hata kama ni usiku amepata.
Mm. Mm.
Lakini wa sasa wa ki.com tunarudi kwamba kuna namna ambavyo wanataka kurahisisha, ili mradi tu kwamba wametufikishia taarifa, lakini hapana, bado tunatakiwa kustruggle zaidi kwa sababu unayemfikishia taarifa wa kileo sasa hivi watu wamekuwa na uwanda mpana sana wa mitazamo.
Wamerelax. Okay. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo sasa unapokuja kutuletea alafu tukaanza sasa kukuchambua wewe uliyetuletea, ni kwamba saa nyingine tunakuona like sasa bora mimi ndo ningekuwa nimekaa pale ili mimi niweze kutoa haya ambayo mimi ndo ninayo, ambayo tunaona kwamba yana msaada na mchango mkubwa.
Eh. Nimekaa pale. Yes. Mm.
So kuna namna ambavyo kiukweli kwa sasa naweza nikasema vyuo vinavyowaandaa watangazaji wetu wa kileo, wanavyokuja, wanavyoanza kuwa shaped kwa hao viongozi wanaowapokea, nafikiri kuna namna wanatakiwa kuwajua zaidi na kuona namna ambavyo wanaupewa kutosha.
Mm. Mm. Unadhani kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea watangazaji wengi kuwa na upeo ambao sio wa kutosha kama ulivyosema?
Kwanza kuna wengine like hii tasnia wamelazimishwa kuingia.
Okay.
Kama hii tasnia hukulazimishwa kuingia, kama umeingia kwa mapenzi yako kutoka moyoni ukasema kwamba hii ni tasnia ambayo nataka nifanyie kazi, utakuwa na kiu ya kutafuta.
Mm. Mm.
Lakini kama umeingia, mzazi alisema kwamba nenda kasomea utangazaji, utakuwa unaenda kama ni mtu wa kusukumwa sukumwa.
Okay. Mm.
Lakini pia kingine, kama kweli umeingia kwa moyo mmoja, inabidi ujue kabisa kwamba hii tasnia inahitaji ku struggle sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maudhui ambayo unayaandaa yanajitosheleza.
Okay. Mm.
Unajiandaa maudhui ambayo kweli yanaenda kuisaidia jamii. Unaandaa maudhui ambayo hayaendi kutuachia maswali. Yaani uwe na msaada pia. Yaani usiseme kwamba mimi ni mtangazaji, nimeandaa mpango kazi wangu huu, material yangu haya, ninajitosheleza kabisa. Hapana, ni lazima pia uwe na watu wengine wa kuwauliza. Nimeandaa hiki, unakionaje?
Okay.
Nini ambacho unanishauri? Niongeze nini? Kwa sasa hivi sioni kama ni watu wana hiyo kiu sana. Kwa sisi wengine ambao ndo tulikuwa tunaanza kipindi hicho, tunaanza kwenye uandishi tu kwanza. Unaandika script lakini unatamani kuipitisha hata kwa watu watano kabla haijafika kwa mhariri. Yaani hata kwa waandishi wenzio tu naambia, "Hey, unaonaje script yangu?
Okay.
Nikipeleka kwa mhariri inakuwaje?" Anaanza kukuambia kuanzia pale. Lakini sasa hivi naona kama like mtu akija anataka afanye tu, ataenda kwa mhariri wake atamaliza. Ila kwa yule ambaye anataka kuwa bora zaidi ni vizuri, naomba nisaidie kupitisha jicho lako hapa. Ukifika kwa mhariri, okay, mhariri anakuita, anakuuliza maswali mawili matatu.
Okay.
Sasa hivi like wengine pia hawataki hata kuulizwa kabisa. Mhariri, kazi yako si kuhariri, wewe hariri unirudishie script. Lakini mhariri ana haki ya kukuhoji na kukushauri. Huenda ile story hata ulivyoanza ile lead story pengine ya mwisho ndio inatakiwa kuwa juu, lakini wewe kwa sababu uliona kwamba story yangu ikiwa hivi ni sawa.
Yeah.
Maana tunakuwa hatujui, wewe umeenda field ndio unajua kwamba sasa utaanzaje kuidraft ile story. Yes. Lakini kingine ambacho kinatokea, utangazaji unakuwa ni tofauti sana. Tunakuja sasa huku kwenye media. Tumetoka vyuo.
Okay.
Tunapokuja huku, maandalizi yetu kuanzia huko tunapotoka na tunavyokuja huku tunakutana na vitu tofauti kabisa. Nimekuja hapa mimi ninawaza zangu tu masuala ya burudani.
Okay.
Nakuja leo napangiwa serious program. Mimi sio mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa. Mimi sio mfuatiliaji wa masuala ya kiuchumi. Sina chochote ambacho yani nakifuatilia ambacho ni serious sana. Pengine nimefocus sana kufuatilia tu masuala hayo ya kiburudani na mengineyo, lakini haya mengine sasa ndio naanza kuja kupewa huo mtihani. Sasa mwingine akishapewa hivyo ni anafanya liende. Hajipi hata muda wa kusema kwamba sasa natakiwa kujipa muda wa kujifunza. Kwa sababu hata unapokuja kazini sio kwamba ulivyomaliza chuo ndio umemaliza. Tunapokuja kazini bado tunatakiwa tuendelee kujifunza. Tunakuja kazini, ndio maana tunaambiwa uandishi wa habari ni moja ya career ambayo watu wanatakiwa kuendelea kusoma sana, kwa sababu unakutana na vitu vinabadilika huku kwenye industry sasa hivi. Kwa hiyo lazima kila siku usome na kuweza kuyajua mambo mapya. Sasa ukija ukasema ngoja tu mimi nitafanya nimridhishe Zania kwa sababu amenipangia, amefanyaje. Ndio ile ukija kutupa sisi taarifa, hatukuoni ukiwa unatosha kutupatia zile taarifa ambazo wewe unatupatia. Yaani unatupatia taarifa za masuala ya uchaguzi let's say, kwa sababu ndio kipindi ambacho tuko nacho. Lakini kwa sababu wewe wala hauko kwenye huo ufuatiliaji wa uchaguzi, haujui kwamba kuna ilani ambazo zinaongoza vyama, haujui kama kwamba kwenye mfumo wa sera inakuwaje, utakuja kutupa sisi mablabla, kwa sababu pia unatupa tu zile info za juu juu kulingana na upeo wako kwamba umeishia hapa ulipoishia.
Okay. Hapa.
Lakini bado tunahitaji sana, kama umepewa nafasi na unahisi kwamba utaweza kuifanyia kazi, unahitaji kujifunza zaidi na kuwa mfuatiliaji wa mambo.
Okay, sawa. Sofia, katika hizo sifa ambazo amezitaja Madam Zania hapa, unajiona kwenye hiyo nafasi?
Nimechukua, nitalifanyia kazi, huenda nitajitengeneza ili niweze kuwa kiongozi bora.
Bwana, mpaka kufika hapa sisi hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Kwenye Binti Hub tulikuwa na Madam Zania ambaye ameweza kutupa nywira ambazo zinaweza kufanya sisi tukawa viongozi bora kuliko vijana au wakaka au wanaume. Mpaka kufika hapa hatuna la ziada. See you next time.